Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Asikwambie mtu bana, harusi ambazo zimewahi kutokea ni nyingi sana, lakini hii ya Haji Sunday Manara imeenda kuvunja rekodi, na alivyokuwa kikao harusi ya taifa, basi hakuwa kabisa amekosea, kwa kuwa kweli imekuwa ni harusi ya taifa. Tangia tarehe 10 ya mwezi wa 12 ilikuwa ni sherehe yao, na ndio siku ambapo walifunga ndoa ambapo pia kulifanyika bonge moja la sherehe. Lakini pia siku ya tarehe 11 wazazi wa bi harusi pia waliweza kufanya sherehe kubwa ambayo pia imehudhuriwa na watu wakubwa na wazito kweli kweli. Lakini kilele chake kilikuwa siku ya jana pale katika hoteli ya Serena. Ni sherehe ambayo ilikuwa kubwa kweli kweli, sherehe ambayo ilishereheshwa na washereheshaji, namzungumzia Musa Hussein kutoka pale Clouds FM, lakini pia Zamaradi Mketema naye pia alihusika kusimamia mchongo mzima huo katika kusherehesha. Yani ma MC ndo walikuwa hao. Kwa kweli walifanya vizuri sana na sherehe ilikuwa kubwa babu kubwa, ilihudhuriwa na watu maarufu mbalimbali, lakini pia uongozi mzima wa Simba Sport Club ulikuwepo pale ndani, lakini pia Yanga wakiongozwa na Antonio Nugaz pia walikuwepo pale ndani, uongozi mzima wa Azam walikuwepo pale ndani, watu wazito wazito, aliyekuwa makamu wa rais, namzungumzia Mheshimiwa Bilali naye na mke wake walikuwepo pale ndani. Yani ilikuwa ni harusi ambayo imeshehenesha watu wazito wazito kuanzia kwenye siasa, lakini kwenye filamu pia kulikuwa kuna nyomi ya watu, kwenye muziki pia walikuwepo, kwenye mpira walikuwepo, kote kote kweli, ikathibitisha kwamba Haji Manara ni nani. Mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja ya wageni ambao walialikwa, lakini hawakuweza ku happen siku ya jana kwa kuwa kule Arusha kulikuwa kuna kitu kinaendelea, kulikuwa kuna show ya Tumewasha ambapo walikuwa basi wanakiwakisha kule Arusha timu nzima ya WCB, kuanzia media yao, lakini pia na wasanii baadhi walikuwepo kule wakionyesha kwao. Kwa hivyo Diamond Platnumz pia hakuweza kuhudhuria na kitu kama hicho hapo kimeweza kumuuma. Basi nimekusogezea story kwamba Diamond Platnumz mara baada ya kukosa sherehe ya Haji Manara ameamua kufanya nini. Kama ambavyo tunajua hawa ni maswaiba wakubwa sana. Kila event basi ya Diamond huwezi kumkosa Manara, lakini ya Manara huwezi kumkosa Diamond. Sasa ya jana Diamond kakosekana na kitu kama hicho hapo kimeweza kumuuma sana. Na siku hii hapa ya leo amechukua uungwana wake kwa kuchukua picha za Haji Sunday Manara na mke wake dada ni mimi naweza kumuita hivyo kwa kuwa ni mrembo sana na asikwambie mtu. Bana Diamond Platnumz mara baada ya kuposti picha hizo hapo akaambatanisha na caption ambayo mimi nitaenda kunukuu na sitoacha neno hata moja. Na katika caption yake basi ameahidi kufanya kitu. Najua natamani kujua ni nini Diamond ambacho amekiandika. Ameandika hivi: My brother Haji Manara, roho imeniuma sana kukosa katika siku yako hii kubwa kutokana na mambo ya kazi, lakini naamini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Najua nao mnaenda honeymoon, mkirudi tafadhali naomba wasaa nije kuwatembelea nyumbani, nami niwaletee kizawadi changu. Hongera sana na Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenye upendo, masikilizano, amani, mafanikio na kudumu. Akashukuru. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameona bana, hebu sokesi, acha na mimi nionyeshe uwepo wangu, japokuwa hakuwepo na mwili wake haukuwepo pale Serena Hotel, lakini ameonyesha kujali japokuwa hajaweza kutokea katika sherehe hiyo. Watu kama kina Baraka Mpenja, watu kadha wa kadha wameweza kutoa ya kwao, wameweza kutoa makomenti yao hapo katika ukurasa huo wa Diamond Platnumz. Hivyo basi ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen, alichokisema Diamond Platnumz kuhusiana na ndoa ya Haji Manara kwa yeye kushindwa kuweza kutokea siku jana. Basi imeona sio kesi kama nitakusogezea mtu mzima wewe ambao unasikiliza Public Media, sio kesi. Mimi ni Queen of Social Media, dropisha comment yako hapo kimtakia heri kama aliyomtakia Diamond Haji Sunday Manara katika ndoa yake hiyo, basi utakuwa umetisha kinomanoma. Naitwa Queen of Social Media, Ray Kavishe, ukiniita Rehema Hamisi utakuwa hujakosea, na hii hapa ni Public Media Entertainment Headquarter.